Goli mbili leo tunamnyanyasa mtu na tuzidi kumnyanyasa. Ifikia hatua sasa hawa watu wa Kariakoo tuwaonee huruma. Kikosi cha Simba nimekiona kwa kifupi sio cha kubahatisha, ni kibovu kibovu. Simba kwa sasa hivi wamebakiza kitu kizuri, jezi nzuri na kushangilia, lakini kwenye unyasa hamna chochote. Huu ni udhalilishaji. Tumewapiga nyuma 5, alafu mbele ngapi? 2. Watu wameshajua. Maana kwa sasa hivi ndugu mwandishi wa habari, hapa leo ndugu mwandishi wa habari William Kazimia mpaka hapa sijui amempeleka sijui mochwari, sijajua kama ni mzima William.
William yuko timamu, yuko mzima.
Uongo. Mimi naongea ni kweli. Hilo nilikuwa nishaliongea mchana.
Nilikuwa naye PMBB.
Sasa hivi unajua Tanzania sasa hivi tunaumwa. Watu wa Simba sasa hivi wanaumwa akili. Inabidi watafuteni madaktari wa kutibu akili zao. Wewe Simba kama Simba hivi inapigwa goli 2, inafungwa sijui kwenye kombe haimo. Unataka kuna mashabiki wa Simba sasa hivi wako vizuri kiakili. Inabidi mashabiki wa Simba watafuteni madaktari bingwa waende wakatibu akili, wagonge kila sehemu. Gongongo, karibu mashabiki wa Simba waanze kwa shauri, hamna mchezo. Wawape nini? Ushauri na saa madaktari bingwa. Hii sasa hivi washabiki wa Simba wameharibika kisaikolojia.
Hamna bwana, hamna bwana, hamna.
Angalia anavyoongea huyu. Sio hamna.
Labda
Lakini ni kama vile maji ya shingo yamefika hapa Yanga.
Na sasa niongee sasa natoboa siri. Kikosi cha Yanga tumekiambia kicheze chini ya kiwango, tusiwapige 5 watakufa. Ndio maana tumecheza chini ya kiwango. Na subiri.
huwezi kumpangia kocha wala mchezaji Baba Rabia.
Na tukija kukutana nao mwakani tunaomba tuweke kikosi B. Simba imekuwa mbovu. Na nilikuwa nasema hivi, nilikuwa naiomba serikali au uongozi wa Simba, wakiona mchezaji yoyote, wani mshabiki yoyote anaendesha daladala, ana bodaboda wa Simba, wamnyang'anye funguo kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya abiria.
Unasemaje?
Na wanaendesha ndege maruani, wanaendesha ndege wanaitwaje? Wasiendeshe ndege, wataua watu. Sasa hivi Simba wote wameharibika kisaikolojia. Ila namshukuru sana Aziz Ki na nataka niongee ukweli. Simba nampa mechi hizi tatu zinazokuja, Dodoma Jiji na inayofuata. Simba akifunga zote, naomba Simba washabiki wa Simba wataponiona waje na asidi Tabata, wanimwagie asidi, wanimwagie asidi na serikali ikifika pale siingilie. Subiri basi, hakuna cha shingo. Oya Simba mbovu mpo.
Hamna Simba mbovu.
La mwisho, la mwisho namalizia la mwisho, naongea tena hilo la mwisho.
Hadi zako zikamilika.
Simba wa Simba waende Kariakoo pale kwenye ile jengo, wote waliokuwa Marekani wakaandamana, na wakiandamana na nguo nani, uongozi utasikiliza wote, watoe zote, wabaki Tanzania. Wakisema hatukubali, hatukubali, uongozi ukiwa mbona watu wote sasa hivi wako utupu. Ndio uongozi utasajili timu ya Simba, sio timu huyo.
Hizo dharau.
Ni ukweli.
Hizo dharau.
Sasa hivi Simba imekuwa sisi, mimi nahisi kama Saido na malaria yule, atakuwa Saido na malaria. Chama sasa hivi kaisha. Alafu tukija tuangalia Kanuti kaisha.
Ila Baba Rabia kumbuka kuna jela.
Sio jela. Nataka niongelee kikosi cha Yanga.
Kumbuka kuna jela.
Ndugu mwandishi wa habari, Aziz Ki mmoja ni sawa na kikosi chote cha Simba. Aziz Ki huyu mmoja. Gwede ni sawa na wachezaji hawa. Tuna kiongozi mmoja anaitwa Ali Kamwe. Akili moja ya Ali Kamwe ni sawa na viongozi wote wa Makoro. Hii ni moja. Tuna mwingine anaitwa Kindoki. Akili moja ya Kindoki ni sawa na 10,000 waliosoma kwenye degree ya Simba. Hiyo ni comedy kidogo. Simba msiposajili mtawabutua miaka 15. Hii hapa ni timu ya engineer. Engineer kosei. GSM tupo, GSM tupo, GSM Kabulele,
Hatupo. Hatupo.
Hawapo.
Kabulele.
Hatupo.
Hey, hii ndio Yanga, tunatamba wana Yanga.
Hatupo.
Yo, yeah, so nini?
Tutakutoa komwe hilo.
Sasa la mwisho.
Mwakani tutamtoa komwe hili. Komwe mwakani.
Zipo nyingi. Burudani zipo nyingi. Kwa sasa hivi wakasikize Bongo Flava. Mbona Diamond anaimba vizuri, Harmonize anaimba vizuri. Harmonize mnajua nyimbo yake ambayo mmeenda mkafurahi. Niwaimbie kidogo. Hata mpenzi niliye naye nina imani ipo siku atanikimbia. Mkafurahia huko Simba, mkiweka nyoyo mtakufa. Mbona Saida Karoli anajua kuimba?
Asa hivi ipo nyuma Mario, hakuna matata.
Hakuna.
Unadhani
Hakuna matata.
Nani? Simba viburudisho viko vingi. Marehemu Kanumba kaacha filamu. Sio kama nielewa hapo. Mr Bean anachekesha. Sio kama nielewa hapo. Sasa hivi wakiweka nyoyo Simba tutawazika ndugu, bado wewe ni kidume, inabidi wewe yake 10. Utakufa ukiwekeza roho kule. Toka kule nenda kufurahia hata Kirikuu Karaba kaangalie sinema yake. Yanga la mwisho. Mimi Simba inavyofanya vibaya mimi ndo nakuwa tajiri.
Nimekuwa tajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu.
Tajiri hata baskeli huna.
Nimekuwa maarufu kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba ikifanya vizuri mimi nafilisika. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Simba ishuke daraja izidi kufungwa ili mimi ninene.